Bwana, tuko live Vunja Bei Headquarters hapa, ni siku ya iftari, lakini pia uzinduzi rasmi wa jezi za timu Vunja Bei ambayo imeshiriki katika mashindano ya Samia Cup, Ramadhan Cup, na tuko na WHOZU pamoja na Kipotoshi hapa. Wamevalia hizi jezi, watuambie umejipanga vipi kwenye mashindano haya. Kipotoshi, vipi?
Niko vizuri kabisa.
Kwema?
Kipotoshi ndo msemaji mkuu wa timu.
Mungu ni mwema.
WHOZU, unakuaje kaka?
Unyama.
Salama?
Huyu ndo msemaji sasa. Mimi nimesajiliwa, huyu kapendekeza pia nimesajiliwe. Kwa hiyo ndo anamaliza kila kitu. Maiki zote kwa Kipotoshi.
Tuambie sawa, tutakuwa tunafanya kwa kupotezana.
Hata mimi si hapa natoa skoti nakwambia ukweli.
Yaani uzuri
Yaani mimi pia tumeona kuna wachezaji wamesajiliwa. Mimi pia nimesajiliwa kupitia kwa nguvu ya Kipotoshi.
Yaani uzuri ambacho nimefarijika kuona ni kwamba msimu uliopita mwaka jana wote mlikuwa timu moja D2 FC. Sasa hivi usajili Vunja Bei. Sasa inawezekana kule mambo imeshindikana, ibidi huko ndo dream team.
Ile brand imeenda kwenye vitu vingine.
Alafu watu waliona potential kwamba sisi kumbe ni wachezaji wakali.
Kabisa.
Kwa kuna namna tunaweza kuongeza nguvu kwenye timu zao. Ndio maana akaamua kutununua.
Hata Vunja Bei alitakiwa, alikuwa anaingia sema alichelewa, alikuwa na mambo mengi, alikuwa yuko Dubai.
Hatujatoka bure kule. Ni pesa ndefu sana.
Si ndio? Sahihi kabisa. Mmejipanga vipi kwenye haya mashindano? Kwa sababu nimeanza kuona baadhi ya timu ambazo za mastars zimekuwa zinafungwa tofautisha na timu ambazo wachezaji wa kusema.
Ndio timu ina mastaa kuliko timu yote utakayoiona huko kwenye mashindano. Kuna timu ambayo yani ina mastaa na wanajua. Sijisemei mimi kwa sababu mimi sajiliwa kwa ajili ya dakika 10 tu za mwisho, uongo.
Yeah. Huyu tumemsajili, mkataba wake unasoma dakika 10 tu.
Dakika 10 tu. Zikizidi ni mkataba unasoma hivyo pale juu, contract na Vunja Bei.
Dakika 10 za WHOZU. Akizidisha hapo ni kipengele na akipunguza na yeye ni kesi. Kwa hiyo yeye na Vunja Bei
Nifunge nisifunge ni dakika 10.
dakika 10 za WHOZU za mwisho.
Si ndio?
Na kwa hiyo tumepata mchezaji namba 9 mzuri, atashirikiana na Pogba pale mbele.
Ni forward.
Forward namba 9 la magoli.
Niko na Pogba, msijisaulishe.
Okay.
Wakati nyinyi mnamkaba wote Pogba, WHOZU huku mmemwacha ndo anawafunga.
Wanawajua watoto wa Dar es Salaam, watu ukimtajia Pogba wanamjua.
Sawa sawa. Mmejipanga vipi kwenye kundi lenu hili? Toboa?
Tumejipanga vizuri na tunatoboa kama ambavyo mmeona kambi yetu sio ya kitoto. Na tuko vizuri kuanzia ulaji, kulala, mazoezi, kwa tuko vizuri.
Yaani kiufupi ni kwamba tafuta timu yoyote ambayo imeshiriki haya mashindano ya Samia Cup ambao hata wamefuturishwa sikosei. Kwa sababu yani nyinyi mmekuja hapa kwa sababu sisi tuko tunafuturu.
Maana
Tumewakaribisha nyinyi mje kula futari yetu. Unaoona wote wale walioko wote ni wachezaji wa Vunja Bei FC au sio?
tuna kamati hapo.
Nitafutie timu yoyote inayocheza Samia Cup ambao umefanya hivyo.
Maana pattern tumemkuta na wale wachezaji wake wanakula miogo kule Coco Beach. Sasa ndio maana amefungwa 6 wale madogo.
Maskini yangu. Ndio maana amefungwa 6 na nilijua. Kwa hiyo yani tuko vizuri. Hapa saa ngapi? Saa 3 mazoezi.
Tunaenda tizi.
Yani hii ni futari tu, baada ya hapo pia kuna mazoezi.
Bana.
Baada
Alafu baada ya mazoezi tunarudi kambini.
Plani kuchukua kombe hili.
ndio malengo makubwa hayo.
Si ndio?
Basi kama vipi wao wanaocheza huko wengine, wao wanafuturu.
Wasije kasababisha
Shifter anaongea sana, nikuta si ni msemaji wa timu gani anaongea maskini, kumbe hata afuturu maskini.
Si ndio?
Kama leo aje huku afuturu.
Sawa sawa.
Kaka ndugu yangu yule.
Okay.
Kwenye mashindano WHOZU mko na mchezaji ambaye alishawahi kusajiliwa na Coastal Union, Alikiba yuko na kikosi pale.
Mwana mmoja tu. Ndio nimemsema, hakuna wewe mwana mmoja kumbe.
Vipi? Mbele ya Kiba mtatoboa kweli?
Yeye anaizungumzia timu ya Akiba. Sasa kama wale ufunguzi tu walifungwa eti Alikiba kwamba eti tunatoboa mbele
Mbele ya Kiba mtatoboa kweli?
Wale wakifunga kama wamefunga na wakifunga kama wamefunga.
yake. Sasa wale ni mandonga wa miguu.
Ndio kauli mbiu. Ukiuliza wenyewe wanasema hivyo kwamba sisi tukifunga kama tumefungwa na tukifunga kama tumefungwa. Kwa hiyo
Hawana cha kupoteza.
Si ndio?
wana enjoy wenyewe kufungwa.
Sawa sawa. Mwaka jana msimu uliopita ulikuwa unaingia na kitofauti pia. Timu yako ilikuwa ikiingia uwanjani lakini ulikuwa kitofauti unashangiliwa nje na nini. Chimama alikuwa na vibe WHOZU WHOZU.
Hao watu wote utawaona.
Huku sasa ndio itakuwa balaa kabisa huku.
Sasa siku ya mechi nafikiri tunacheza tarehe 26.
26.
Na nadhani kuanzia kutokea hapa HQ hapa kwa Vunja Bei kwenda uwanjani kutakuwa kuna magari 24 na king'ora.
Safa.
Msafara utaanzia hapa, utaenda tu hapo. Na magari ambayo yataongozana mtayaona. Hao watu waliowataja na wengine zaidi wa wasemaji wengine, kuna timu ina wasemaji. Mimi sio msemaji, mimi ni mchezaji. Hapa namsaidia mkubwa, nikiwepo mkubwa anajua anataka niongee. Namsaidia mkubwa kusema, lakini nimekupa hiyo, mtakuwepo. Na kutakuwa kuna gari pia la watu waandishi wa habari. Yenyewe mtatangulia tu mbele.
Okay.
24. Kwa hiyo magari
Msafara wa magari.
Na king'ora kutoka hapa mpaka hapo uwanjani.
manne wanaume, 20 hayo nakuwa ni wadada kwa ajili ya kushangilia.
Kwenye huo aliyekuwa shemeji yako atakuwepo.
Wote watakuwepo mpaka ma ex ndugu yangu. Tumekusanya kile engo.
Sisi hatuwezi kuja kushabikiwa na watoto wa kiume. Sisi gari nne zote makosta na wanawake.
Yaani ndio timu ambayo itakuwa inasubiriwa kwa hamu kwenye haya mashindano.
Si ndio? Pengine kuna mtu gani ambaye mlitamani?
Umeenjoy futari lakini?
Alhamdulillah.
Sawa.
Kuna timu gani pengine mnaitamani sana kukutana nayo?
Na wengine waandishi pia mmeenjoy iftari.
Mbona mjibu?
Tumeenjoy.
Nani wale walioshinda juzi wale.
Mtembea tatu.
Watu wa Fole. Ndio tunataka sana.
Ah, ndo hao tunaanza nao vijana niliwaangalia juzi.
Wajipange. Hapo ndo tunaanza nao.
Wapo kina Ndaro pia, TX pamoja na
Sasa yeye mnyamaza bwana. Tuheshimiane mkubwa.
sasa
Usitaje hiyo jina.
Tuheshimiane.
mnawapokeaje? Kwa sababu nao pia wamesema kwamba hakuna timu ambayo inawashinda pale, kwamba watatembeza kipigo.
Mkubwa. Naye muongee.
Ndaro
Ndio unamjua sasa.
Sasa yule ameshinda kumlea Lola ataweza kucheza mpira.
Yule kamdomo.
kashindwa.
Kashinda kumlea mtoto wangu ataweza kucheza mpira jamani. Hebu tuongee vitu vya serious, ongea watu wa follow, ongea the vibe, ongea watu. Kuna watu timu kibao zinaweza kina.
Wakifuzu makundi na mimi nakuhakikisha nakupa hela. Wale akina Ndaro wakifuzu makundi.
Acha kipotoshe maneno.
Kweli.
Ndaro mwenzako anachezea majani, anachezea mademu.
Yaani ndio bana anakuja tu kupata clip mbili za kuposti jioni basi.
Na kuposti pale. Kwa sababu mwenyewe anajiposti yeye tu muda wote. Aposti wenzake, anajiposti yeye ndo muda wote yuko uwanjani. Kwa nini aposti wenzake?
Ile timu ina wao wako kama watano.
Ndio maana amekimbia mimi.
Checks Dula, Ndaro, Azabo, itabidi aposti kwa pamoja. Wenzika aposti amevaa suti, yeye ndio yuko uwanjani.
Yaani yuko mwenyewe tu aposti wenzake.
Anajipendelea sana. Kwa hiyo
Anajipendelea sasa mtu gani anajipendelea peke yake? Ndio maana mimi mwenyewe nimemkimbia. Ndio maana aniwezi.
Sasa
Mtoto wangu mwenyewe kamshinda.
Abby Chams naye ameanza maneno, ameingiza timu tu, anasema yeye ameingiza timu dakika za jioni, anasema hana wa kumtisha.
Angejibu jamaa nani.
sasa yule hatuwezi kubishana naye kwa sababu hajui mpira. Kwa sababu nimeona hata kauli yake moja anasema nimekuja kuchukua Samia. Eti sasa Samia ni jina la mtu, yeye anashindwa kutofautisha mpira na jina la mtu. Kwa hiyo tunamwangalia tu, tunamkaribisha kwa mara ya kwanza.
Si ndio?
Baadaye ndo akita mkaa sawa. Sasa hivi tunamkaribisha.
Si ndio? Neno kwa mashabiki yenu uwanjani.
Neno ni kwamba tunacheza siku ya Alhamisi kupitia BFC tunacheza na watu wa Fole.
Tarehe 26.
Mechi yetu ya kwanza, na kama mnavyotuona wanaotuhoji hizi mic zote zimekula zimeshiba. Shout out sana kwa Vunja Bei, mimi pia nimekuja hapa kama si nimeshiba.
Umesisitiza sana Ozi.
Mimi nimeitwa hapa.